Halo, habari, Severian hapa. Leo tunaelekezana namna ya kutengeneza namna ya kuandaa USB install drive kwa ajili ya Mac OS High Sierra. Hii ni special request kutoka kwa ndugu yangu David Sita akiwa pale Arusha, ambaye anahitaji kujua maelezo ya namna ya kuandaa hii flash drive kwa ajili ya OS Catalina ambayo ni latest kwa wakati huu ambao natengeneza haya maelekezo, ambayo utengenezaji wake haupishani na utengenezaji wa Mac OS High Sierra au Mac OS Sierra. Kwa hiyo nitatoa maelekezo haya ambayo yatamsaidia ndugu yangu David na yeyote ambaye atayahitaji. Kwa hiyo hakikisha umeandaa vitu vifuatavyo. Kwanza umedownload hiyo setup kutoka kwenye chanzo chochote, lakini mara nyingi watu tunapata kwa App Store. Umedownload na umeshaweka sehemu fulani. Mara nyingi huwa inakuwa unaweza kuipata kwenye folder inayoitwa application. Mle ndani ukidownload utaikuta imekaa kule. Mimi ya kwangu nimetunza sehemu nyingine kwa sababu nilidownloadia pia kwenye kompyuta nyingine. Utaikuta mimi ya kwangu iko hapa, install Mac OS Sierra. Ya kwako itakuwa kwenye application ikisema install Mac OS Catalina. Kwa hiyo hakikisha umeandaa hiyo, umesha download mpaka kufikia wakati unataka kutengeneza hii flash drive ambayo itakuwa ni bootable ili kwa ajili ya kufanya installation mpya kabisa. Pia kitu muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni flash drive yenye GB 16 au zaidi. Ikiwa 16 ikawa flash disk USB 3 ni nzuri zaidi. Ukiconnect pale itaonekana kwenye desktop yako namna ile pale. Kwa hiyo mpaka hapa tuna vitu viwili vinaonekana. Tunayo flash drive, tunayo pia install macOS Sierra yetu iko pale, tumesha download. Lakini tuna miss kitu kimoja, tunatakiwa kutumia terminal. Tunatakiwa tuiweke nayo hapa kwa sababu tutadili na hivyo vitu vitatu. Njia ya kuiona terminal zipo njia nyingi, lakini nitakuonyesha mbili. Ya kwanza, kama unatumia operating system kama ya kwangu, pale kwenye panel yako desktop juu pale kwenye bar utakuta Siri, utakuta Spotlight ambayo utaenda kuclick kwenye Spotlight, then utaandika terminal, then itakuonesha icon na itakuletea pale priority ya terminal. Ukienter basi utapata dirisha lako la terminal pale. Lakini njia nyingine waweza kunavigate folder yoyote ukasema ukaenda mpaka kwenye application au uka click go ukaenda utilities. Kwenye utilities chini pale utaiona application hiyo ya terminal iko pale, uta click then tutakuwa na hiyo vitu vyetu vitatu. Sasa tunafanya zoezi letu tukiwa tayari tuna hivi vitu vitatu. Tunayo hiyo install media yetu iko hapo, lakini tunayo flash drive, lakini tunayo vile vile terminal. Sasa tuanze kwenye terminal. Kabla ya terminal hapa kwenye install una right click, unasema show package contents, halafu unafungua folder ya contents na folder ya resources. Hiyo imejiandaa pale, tutadeal na huyu hapa. Kwenye terminal window unaandika sudo, unaacha nafasi yani space, kisha utakuja kuchukua create, una drag create install media, unadondosha mle ndani ya terminal window. Kisha utabonya tena alama ya kutoa mara mbili dash dash, kisha utaandika neno volume, utaweka nafasi, utaenda kuvuta ile USB drive yako na kuidondosha kwenye terminal. Tena utaandika dash dash, alama ya kutoa na alama ya kutoa, utaandika application path, kisha space. Mara hii utarudi kule kwenye ile icon ya ile OS yako ambayo uli download, install Mac OS Sierra, hiyo itakuwa ni install Mac OS Catalina, utaidrag na kuidondosha kule. Hapo safari imefikia penyewe, utabonya return kwenye keyboard au enter, pap, itakuuliza password. Password hii ni ile ambayo unaitumia kwenye hiyo kompyuta yako unayofanyia kazi sasa hivi. Mimi nitaingiza ya kwangu.
Nimeingiza password na wewe utakuwa umeingiza ya kwako. Huwezi kuiona lakini imeingia. Kisha tu umebonya kwenye vibonyeo sahihi, kisha bonya tena return au enter. Itakwambia iko tayari kuanza, na to continue we need to erase. Inakuwa alert kwamba itafuta hiyo flash disk yako uliyoiweka. Kama unairuhusu utabonya Y kusema yes, alafu utabonya tena return au enter. Itaanza kazi yake na kuonesha asilimia. Utaona kinachotokea kwenye desktop. Flash inaondoka kwa sababu inakuwa unmounted, then itakuja kuwa mounted baadaye, na ikimaliza itakuelekeza nini ambacho inakifanya. Na kama unavyoona kwenye desktop, jina la ile flash yako ilikuwa ni untitled, sasa hivi linaitwa install Mac OS Sierra, kuonesha kwamba ni mafanikio ya zoezi ambalo linaendelea. Naam, sasa USB yetu iko tayari. Tunaona imechukua dakika kadhaa, kwa hiyo almost dakika 10 mpaka 15 kulingana na uwezo au speed ya mashine yako, basi itakuwa imeshamaliza kukopi faili zote zinazotakiwa, na itakwambia kabisa kwamba mwanzo ilitoa message kwamba copy complete, imemaliza kucopy, ikaanza kutengeneza disk iwe bootable, ikakopi na faili za kufanya boot, halafu ikamaliza hilo zoezi lote, ikakwambia done kwamba imemaliza. Kwa hiyo hapa imemaliza tayari, tunayo USB install macOS Sierra yetu hapa, ambayo hiyo sasa kwa upande wa David Sita pale Arusha ya kwake itaandika install macOS Catalina. Tayari kabisa tunafunga hizi madirisha zetu, hatuna kazi nazo tena, na tunataka ku eject hii ili tuweze kufanya installation katika hiyo MacBook yetu. Kama ulikuwa umeichomoa flash disk yako, basi hakikisha unaichomeka, halafu unazima kompyuta yako tayari kabisa kwa ajili ya kufanya zoezi la kwanza. Lazima uzime, kisha unapowasha katika keyboard yako utabonyeza button ambayo imeandikwa Alt au Option button. Kwa wakati unawasha ile switch, basi na kidole chako kiende kibonyeze, kiendelee kushikilia mpaka itakapowaka kama ninavyofanya hapa. Naam, kompyuta imewaka na imeleta uchaguzi, zinaonekana hard disks ambazo ziko pale. Kuna za external zinaweza zikaonekana kama unazo, lakini hizi internal zimeonekana. Hard disk hizi unachagua kwamba unataka kuinstall kwenye hard disk ipi, lakini kabla ya kufika kwenye kuchagua unataka kuinstall kwenye hard disk ipi, unatakiwa uione hiyo setup yako flash inaonekana pale imeandikwa install Mac OS Sierra. Kwa unasogeza na navigate kwa arrow buttons, zile arrow buttons za kwenye keyboard yako unasogeza mpaka kwenye install OS Media, kisha unabonya return kwenye keyboard yako au enter key. Baada hapo uko vizuri kuendelea. Nadhani itakuongoza kuona kwamba unafanya nini kinachofuata. Kila laheri. Kama utakuwa na maoni yoyote basi usiache kuandika maswali na mengineyo. Lakini zaidi sana kama imekusaidia basi usiache kubonya button ya dole gumba hapo, kulike. Karibu sana kusubscribe katika channel hii.